Journey tumeiona, lakini unaambiwa mtoto wa nyoka ni nyoka, na unajua nyoka huwezi mbadilisha akakuwa kitu nyingine.
Yes. Yes.
You are still in that political forum. What next for 2027? Pengine wewe kama speaker unaionaje 2027?
2027 is going to be a very tough year. Kila kiti kitakuwa very tough because kuna kitu inaitwa Gen Z factor.
Yes.
Hiyo ndio itadetermine who is going to be a leader, and it's not going to be business as usual venye hata sisi tunaweza jikuta tumekuwa wiped because the Gen Zs wanaweza tu kuja na a movement wakasema ya kuwa hii ni movement ya kusafisha viongozi wote, na unajua hivyo ndio utaenda na maji. You remember NARC?
Yes.
NARC, we lost many good leaders, but it brought a new breed of leaders. So right now, let me tell you, from 1960, 1962, 64, there has been waves after every, ukiona ile tu, jua kuna wave.
Okay.
Hii wave yenye Gen Z ilichelewa tu, hii wave ilikuwa ikuje 2022.
2022. Okay.
In 1982 there was a wave. In 1972 there was a wave. 1982 ndio kulikuwa na hiyo coup.
Cool.
92 kukakuwa na section repeal of section 2A.
Oh, the like of wakina Matiba, wakina nani?
Yes, 202 kukakuwa na wave.
Wave.
Inaitwaje, 2022 ndio ikadelay, imekuja wave ya sasa 2023, 2024 wave ya Gen Z.
Okay. Ya Gen Z.
There is always a revolutionary mind yenye inakuja wakati wa hizi political processes. So tunajipatia huwa ni miaka 10 tu, miaka 10 lazima kukuwe na ako ka wave.
Lakini 20 years.
No, I think it's 20 years, 20 years, yes.
Lakini pia watu wanasema kwamba there is confusion among our Gen Z because ukijaribu kurevisit what happened because of the Gen Zs, watu wanasema bado wale ma Gen Z hawakufaidika because I think it was another platform for opportunities za watu wengine tofauti.
Yes.
Do you have confidence?
You want my sincere opinion?
Yes.
They did. They did achieve something. Because remember, there was a finance bill ambayo many people thought it's going to be a bit oppressive, which to me I also say ilikuwa kidogo inatufinyilia.
Okay.
But that finance bill today iliwekwa kando to an extent that I think right now they're introducing another finance bill.
Sure.
So that is an achievement.
Okay.
And let me tell you, an achievement, there is something called social contract rule. So sorry natumia maneno lakini nitaya. Social contract rule ni mimi nimekupatia uongozi.
Yes.
And as a society, I expect something from you. And that thing, if I don't get it, I feel disillusioned. Sijui kama tuko pamoja.
Yes.
Yaani ninasikia lile ambalo unatakikana kunifanyia hujanifanyia. So kwa ile social contract haiandikwi mahali, lakini wananchi wanaivizia na wanaielewa.
Bado wanaiangalia tu.
Yes, so kama viongozi wengi in two ambao wamechaguliwa 2002, wananchi wengi wana feel viongozi ambao wamewapatia mamlaka ni kama hawatekelezi yale matakwa ambayo walikuwa na expect. Because let me tell you, this leadership ambayo tuko nayo, many people thought it's going to be leadership for mwananchi, which I think to some extent it's that the government is not explaining itself. Sio tena tandika government, but the government, the national government is not explaining itself appropriately to wananchi kuambia ni nini ambacho wanafanya.
Okay.
But from where I'm seated, I think the government is actually trying to ikue the government for mwananchi, because kitu kama SHA najua imepigwa vita. Let me tell you, like Buxton Point. Buxton Point, hizo nyumba zilikuwa 2 million, 3 million, ikienda sana 4 million. Many people did not buy them because of political reasons. Ya kuwa I think hiyo time kulikuwa na shake up ya kuwa hizi nyumba ni za sijui za kina nani ni ya nani. Many people did not buy. So they ended up being bought by politicians.
But again, mheshimiwa, umegusa hiyo issue ya housing.
Yes.
Nataka nikuulize swali kwa sababu ukisema wanasiasa ndo wamenunua. I think wanasiasa wamenunua kwa sababu they're in that position ya kununua.
Yes. No.
How do you convince mtu kama mimi sahi ambaye kidogo tu ambaye kwanza yes, ninakatwa pengine, lakini sijaelezewa waziwazi kwamba
Let me. Yes.
Vile ambavyo mimi ninakatwa, zile process ambazo nitafata mpaka nipate ile nyumba ni gani? Kwa sababu I think iko rahisi sana kwa watu wenye wako na pesa na wanasiasa, because it's a bit easy to lobby kwa yule mtu mwenye anahusika.
I go back to my point.
Yes.
I go back to my point. Are you willing to take the risk? Many people are afraid of taking the risk. Let me ask you, where do you start the process of even getting the housing? The housing? You don't know because you are afraid of taking the risk. Today, enda kwa eCitizen yako, fungua Boma Yangu. Sijui kama unanipata.
Yes.
Fungua Boma Yangu, hata utaikani pesa mingi, by the way, it's only 3000 and you put it there and you are allocated a hao. But sasa unapata serikali haita kuexplainia venye na kuexplainia hivi. For me, I will put my ID, ndaeka hiyo 3,000, niseme kama nitapata sawa, kama sitapata potelea mbali. You get? But for many people are afraid because they think na ile ambayo siasa inapitishwa ni kuwa hizi housing ni fake, hizi housing ni za watu fulani. But let me tell you, after 30 40 years itakuwa kile ya kuwa wazazi wetu walikuwa na uwezo wa kupata hizi manyumba, lakini kama sahii turudi 30 years back, watu walikuwa na uwezo wa kupata nyumba pale Mombasa, wazazi wetu hawakuzipata kwa sababu walikuwa afraid to get those lands, and probably they had the opportunities then in 30 years ago. 30 years ago, that 80s, nini nini, nyumba pale plots zilikuwa rahisi, but because they were afraid, they did not want to take those steps. Mpaka Kibarani huku kote kulikuwa ni misitu, kama mnakumbuka, mpaka 92 93 ndio kumeanza kujengwa jengwa. Mpaka Changamwe nini, kulikuwa tu ni refinery pale peke yake, si ni kweli?
Yes.
But right now, enda ulize kaploti pale Jomvu mpaka Miritini, you can't afford. So it is the same way hizi housing, it is a matter of being aggressive and ensuring that you know the right steps to get them.
So unasema
Hizi vitu ziko. We jiulize, ni nani mwenye atakuja kutafuta allocation hapa Kwale? Wangapi watatafuta? Kidogo, si ndio?
Yes.
Lakini Kwale is growing. In the next 10 20 years Kwale will be growing. Kutakuwa hapa kuna headquarter. Because let me tell you, federalism ya ambayo tunaita hii majimboism ya county inaenda ikiendelea, haitarudi nyuma, and we are going even to be better.
Majimbo, yes.
Lakini sasa imagine hiyo miaka ambayo itakuja, just project 50 years from now, ukuwe na kanyumba hapa Kwale na unalipisha, you never know, inaweza kuwa inakuletea pesa nyingi.
Yes.
So what I'm trying to say, watu wajaribu, because right now SHA watu walikuwa wanapiga kelele, si ndio? Tunaongea zile vitu terms zenye najua wanasiasa wengi wanaziogopa. Mimi nitawaambia tu kweli, SHA watu walikuwa wanaiogopa.
Yes.
Mtu mwenye anatekana kukasirika nayo ni mimi ambaye nakatwa pesa nyingi, because mimi kila mwisho wa mwezi nakatwa 23,000 zinaenda kwa SHA. Lakini yule mwananchi ambaye anaambiwa alipe 3,000 na atalipiwa kila kitu. Let me tell you, there are some programs that are social in nature for the mwananchi wa kawaida, lakini kwa sababu zinawekwa siasa, by the time unakuja unafunguliwa ya kuwa hii ni kitu kizuri kwako, it is too late.
Lakini I think mheshimiwa, kuna kitu umeongea, unasema kwamba wewe unajua lakini wananchi hawajui.
Yes.
Ni nani wa kulaumiwa?
Ndio maana nimekwambia serikali needs to come out waweze kuelezea wananchi katika njia, and I think the office of probably the government spokesperson, they need to up their game, because right now it is when wananchi wanaanza ku notice, hii SHA kumbe pia inasaidia. Sasa hii ndio unapata mtu anasema, kumbe hii nyumba ni kweli ziko. You see, but it is too late. Kwa mfano kama rais sasa hii venye amefungua nyumba sasa hii zitakuwa on high demand. And let me tell you the rule ya kitu, if haya maji leo ni hii chupa moja, wewe na mimi tunaitaka, hii chupa itakuwa ghali.
Yes.
Lakini ikiwa hii chupa iko hapa, wewe huhitaji na mimi sihitaji, itakuwa very useless. Sijui kama tuko pamoja.
Yes.
But right now the houses ambazo ni za serikali, watu wameanza kuzigundua kumbe ni ukweli zinatokeza. So sahi ukizitafuta hata unaweza zikosa, because kila mtu amejaribu kuingia pale.
Okay.
But right now hawa watu wameprovide platform ambayo ni Boma Yetu. Ukiingia eCitizen unaweka ID namba yako pale, wanakuallocatia nyumba, wanakuambia inachukua muda fulani, na baada ya muda fulani Unapata, na baada ya hiyo muda ikiwa huipendi uko Kisumu, you can even use that same allocation ukuwe allocated ya Mombasa if you are taken for transfer. Do you know that?
Kwa hivyo hiyo I think ni kazi moja ambayo serikali imewafeli wananchi kwamba haijawapatia maelezo kwamba ukitaka kufaidika unafanya hivi na hivi.
Yes. Yes, na mara nyingi ukienda kwa hivi vijiwe, mi by the way saa zingine nakaa na vijana wenzangu nawaelezea, wananipiga mawe, wanasema we ni mtu wa serikali. No, mi si mtu. Mimi mwanzo hata ukifuata roots zangu utaona siko katika chama cha UDA, lakini I'm talking on facts, vitu ambavyo vinafanyika.
Okay.
Mimi naweza kuwa naumia katika mshahara, lakini wewe kama mwananchi wa kawaida you need to take the opportunity because it's there right now. Ni kama wakati wa education, it was upon wewe kama mzazi kudecide ya kuwa unaendea hii inaitwaje, unaendea mtoto wako anaenda private ama public.
Public, yes.
If you take the mtoto wako kwa public utalipa fee. You take him to national school unalipa, haulipi kitu chochote. The same way, if you decide to take a mortgage, it is your decision. But if you decide to go to the government, there is a cheap loan. Na hiyo nyumba unaambiwa it's only 2.1 million. Where do you get a house for 2.1 million right now in an urban center? Mimi kama wakili nakwambia it is impossible, because kama Mombasa right now, the rates ya nyumba ambayo ni decent, ambayo imejengwa into a good quality, goes for around 7.5 million to all the way ambazo tunaziita luxury units. They go, na hiyo ni two bedroom. Two bedroom inaenda up to almost 12 million. Hiyo ndio zinaitwa luxury unit. For three bedroom zinaanzia 8 million, ambayo ni ile kiwango cha chini, zinaenda all the way to around 16, 17, 24 million. Those are the market price.
Kwa hivyo unasema kwamba wale ambao wanaogopa, because I think no, kwa sababu I think watu ambao wanaogopa, unapata kwamba kuna wafanyikazi ambao ni wa serikali, the likes of walimu, lakini mtu anajiuliza, mimi ninakatwa sahi, process yenyewe ni hiyo ambao watu wengine wanakosa ufahamu kwamba anafanya nini.
Naona maneno yanapunguka sasa.
So ile pesa ambayo anakatwa, pengine tuseme akikosa ku claim nyumba, kuna any process ya pengine kuja kufaidika na ile pesa?
Let me tell you how the government works. The government works through a tax. Na hichi ni kitu chenye wananchi wetu wanatakikana waelewe. Right now you go to UK, not even UK, wacha tuachane na UK. The new towns in town. The new towns in town ni Dubai, the likes of Dubai, Singapore. Those are the new, the government can work we hata ukienda chooni unakatwa tax. You go to Dubai right now, anything you do, you are taxed. Sahii una drive gari yako kwa barabara, you will be taxed. So the government must create structures to tax you. And some of these levies you see are types of taxes that have to be introduced to the people. And no country can develop without taxes. That, let me tell you, the highest country that taxes the highest is Luxembourg. Luxembourg is inaenda up to 60%. Yani mshahara, tuseme umepata mshahara wa 100,000, 65,000 inaenda kwa serikali. That's the highest in the world. Currently sisi tuko at 30, 35 tunaelekea, but sahii nafikiria hata ni kama sisi pia tumefika 50. So you can imagine mshahara wangu mimi ambaye mwenye anaumia zaidi ni yule mwenye anapata kazi, ako na kazi. Sisi ambao tuko na mishahara na payslip ndio tunaumia zaidi, because mishahara yetu almost 50%, because piga normally pay as you earn, mimi nakata 30, 30, between 33 to 35%. Ongeza 2.7, ongeza, nilikuwa naona ilikuwa inafika almost 40%. Ukiongeza hizo taxes zote, levy, nini nini, upige tax ya tena, niingie kwa petrol station bado nitandikwe, inafika almost 50%, bro. So what I'm trying to say is that not that I am happy our people are being taxed, but any country to develop you have to tax. Na hii kitu najua nitapigwa mawe, lakini hiyo ndio ukweli halisi. Right now the only problem that I think our country needs to come out with, its creative way of taxing. Kwa mfano kama barabara, we need to introduce the tolls so that tukuwe na njia ambazo zina zinaweza kucreate ile link rather than kukuwa na blanket tax. Kwa mfano kama hii ya housing, tungeangalia wale ambao wako katika job cadres fulani, wa introduce into that.
Okay.
You know why watu wanafikiria hii kitu ni kama you cannot introduce a project? And let me tell you, the government iko na uwezo sahihi ya kusema ati mishahara yote leo hii tunataka kiwango fulani, and you know that is the only cap ambayo wanapata pesa nyingi zaidi kwa mara moja. Sio mkate. Mkate si kila mtu anakula, maziwa si kila mtu anakula. And I know the current finance currently sahii haiko na uzuri sana because ni kama wametoa all the tax exemptions.
Kwa hivyo unasema kwamba hii pia huenda ikawa kuna jinsi ambavyo itakuwa inaumiza sana mwananchi.
No, itaumiza, sio ati kuna vile, kuna venye itaumiza.
Sasa tunarudi, I think, pale ambapo nimekuambia kwamba ile force ya Gen Z ambayo sahii I think watu watatumia kama ama walitumia kama opportunity, kwa sababu I think the political scape ambayo sasa iko, I think kuna venye kajoto fulani katarudi chini, ambapo kuna vitu ambazo zitakuja zitakosa kuangaziwa kwa sababu pengine ya kale kajoto venye kako, you see.
Yes. Kajoto. Let me ask you something. Right now you walk to German, you walk to UK, you walk to even the Dubai. Do you think people are happy there? Watu hawana raha.
Kwa hivyo unasema Wakenya wasitarajie kuona raha, wakubali tu kwamba
Kama wanataka, kama sisi kama Wakenya tunataka maendeleo, lazima kukuwe na even in America, wewe ukiona mzungu tu hivi venye yuko, unajua tu mzungu hana raha, kwa sababu mshahara wake karibu nusu wote unaenda kwa serikali. You can't be happy. The same way countries like German, the same way. So we need to have, the government should create kitu inaitwa awareness programs ya kuwa wananchi waweze kuelezewa kuwa ikiwa tunataka kuenda direction hii, lazima tukue ready. Ni kama vile umejiingiza kwa basi na hilo basi tayari watu wanafinyana, na wewe pia unataka kuingia humo, lazima utafinywa. Sasa sisi tunataka maendeleo, na tena maendeleo ya haraka kama nchi. Na kama nchi tunataka kuonekana tunatoka katika ile awamu ya kitambo, tuingie katika awamu ya maendeleo, of which sisi kama nchi pia tutaumia kwa sababu yale maendeleo lazima yapate fedha fulani, and we cannot live with loans. Alafu kumbuke hii nchi yetu, I don't know how true it is, but what I can say is that if the president really came in and found that the coffers were empty and there were loan schedules that were supposed to be paid, my friend, that man must be working hard. But let me tell you, a politician who works hard is never appreciated until when he goes out. Kibaki was one of the best presidents that currently we still say he was. But do you know, 2007, many people voted him out.
Kwa hivyo unasema kwamba sahii hili joto ambalo lipo huenda likawa ni joto ambalo linaweza tumbukiza pengine nchi pabaya zaidi kuliko hali ilivyo sasa.
Yes. Sidhani, I think Wakenya, 2007 was an historical moment ambayo ilifanya Wakenya wakaona, mazee, ulikuwa wapi tu 2007 we bro?
Yes. I was very young.
Very young.
Primary school huko.
Sasa let me tell you, 2007, wakati huo nilikuwa college bro. Ulikuwa huwezi sema ati wewe ni Mkamba, wewe ni Mduruma, wewe ni wapi, because unaogopa, haujui litakuangukia vipi. So hiyo ka wave ka huo mwezi kaliweka nchi katika hali mbaya, na sidhani kama wale wenye walishuhudia hiyo wakati watakubali hiyo kitu ifanyike tena. Watu waliuliwa ndani ya makanisa, yani neiba wako anakuja anakuchoma wewe na watoto wako na vizazi vyako ndani ya kanisa. Unapata mahali kama Kisumu, makabila mengine yaliweza kufukuzwa. Unapata mahali kama Mombasa, Likoni, watu waliweza kufukuzwa makabila mengi tofauti tofauti. So sidhani kama sisi wale wa Kenya ambao waliweza kuona tu ile tundu tu yenye tuliona hiyo 2007, sidhani kama kuna mtu mwanzo ati Gen Z unataka kuleta vitu utatiwa ngoto na wazee. Because ilikuwa tight.
Kwa hivyo, Do you believe kwamba sahihi the only way ya Kenya kuendelea zaidi ni kumpatia muda Rais Ruto, ama are you seeing any chance ya kwamba akienda tunaweza pata kiongozi mzuri ambaye anaweza badilisha nchi?
The time. Let me tell you, uongozi, you need to give, he's been in that seat for only 2 years. 2 years is not an ample time. The seat, there is a reason why the crafters of the constitution decided that wacha tupatie rais 5 years. Let's make that decision after 5 years. Yes, after 5 years tukuje tukae tufanye hiyo reevaluation. Nitakupatia, by the way. Nitachanja tuseme tuone venye kama amehit ama hajahit. Yes.
Nataka tumalizie malizie, tunarudi kwako mheshimiwa.
Yes.
I think you gave it a try twice.
Yes.
2027?
No. Right now, no, I'm not declaring. Right now, I'm not declaring because by virtue of my seat, it's very sensitive. Very sensitive. I have to stay put, ensure that I deliver to the people of Kwale. Na nishukuru Mungu amenipatia kile kiti. Sisemi ni kikubwa zaidi, lakini amenipatia mahali ambapo right now I don't focus on Kinango people alone. I focus for the people of Matuga, I focus people of Kinango, Msambweni and Lunga Lunga. Yeah, and we shall try as much as possible to ensure that the deliverables by the executive are given to the people of Kwale.
Okay.
Yes.
Tukimalizia kabisa mheshimiwa, kwa sababu I think ukiangalia Kwale County watu wengi sasa wanasema hauwezi ukakuja hapo ukajigamba kwamba yeye ni mwana UDA, mwana ODM.
True.
The hiyo political, in terms of political parties. Do you see it coming back maybe kwa kuwa stronghold ya mtu, ama unaona, kwa sababu watu wengi wanasema kwamba siasa ya Kwale imebadilika. Pwani sasa wanaangalia Kwale. Watu wanasema kuwa Kwale sasa watu hawapigii kura chama, wanapigia mtu, kwa sababu ukiangalia mbunge wa Kinango ni wa PA, mbunge wa Matuga ni wa ANC, mbunge wa Msambweni alikuwa UDA, ukienda Lungalunga na UDM.
Chama.
So among the four MPs kila mtu aliingia hapo na chama chake.
True.
Do you think itarudi tena iwe kwa mikono ya chama?
Ni ngumu, Kwale ni ngumu because Kwale wanapigia mtu kama mtu. Nataka nikuanzie Makina, ni ODM.
Yes.
Ukienda hapo Samburu ni PA. Ukiingia Mwavumbo ni UDA. Ukiingia Kasemeni ni ODM. Kinango ni UDA. Ukiingia Mkongani ni UDM. Ukiingia hapa ni independent. Wa hapa Simbagolini ni independent. Wa Ng'ombeni ni Ford Asili. Tuendelee. Tiwi ni Jubilee. No, wa Kinondo ni Jubilee. Nitwaje wa Ukunda ni ODM. Hao ni 10. So already nimekuchukulia from Kinango, nimekuchukulia from Matuga na Msambweni. You see already hapo kuna concoction ya ma it tells you what Kwale is. Kwale, many people vote for who you are, not what the party brings us.
Kwa hivyo unaweza sema kwamba hiyo ni hatua moja ambayo unakuwa na kazi rahisi sana kama speaker, kwa sababu unapata kwamba lakini watu wanasema kwamba iwapo utapata bunge limekuwa dominated na vyama mbili kubwa, speaker pia uko na wakati mgumu, kwa sababu mara huku kuna mgawanyiko, huku kuna mgawanyiko.
Mimi ni kazi ngumu. Ni kazi ngumu because No, okay, mimi kama speaker
Do you think pengine ni rahisi ama ni kazi ambayo ni ngumu kwako?
kuulize, mimi kama speaker ni chama gani?
I think last time ulikuwa ODM, lakini ukajitoa ODM ukasema unaenda independent.
Nimekwambia. Yes.
Sijajua sasa since your time maybe umemake.
So no, currently as per the political register, I am independent. I'm partyless. So unaona in fact inanirahisishia kazi. I am partyless. I don't have any political acclamation. So sisi tunafanya kazi, na in fact hii ndio the only bunge. Let me tell you, we have only Kenya Kwanza and we decided to go the coalition way. So we have the Kenya Kwanza and Azimio.
And Azimio.
So in fact the Azimio is majority here and Kenya Kwanza is minority. So the government has minority in the assembly. But vitu zina move and we have to move them. Yes.
I think kauli yako ya mwisho kabisa kwa kijana wa Kwale, kwa sababu I think Kwale ukiangalia in terms of how recently kumekuwa, ukiangalia issue ya Ukunda, issue ya Diani, mavijana.
Kwa kijana. Be humble.
Na mara nyingi pia ukiangalia hata ukienda huko Kinango ni maybe hawajapatiwa ile limelight, lakini pia kuna shida pia among youth. Unawaambiaje?
Nataka tu kuambia waweze kuwa humble, focus na Mungu atawafungulia njia. Yes, mara nyingi unapata vijana wengi wakipata uongozi kama hivi, mtu anataka kujionyesha, anataka kuonyesha ukubwa wa kiti. Nyenyekea, angalia mbele, Mungu atakufungulia. Naam, asante.
Shukrani sana mheshimiwa. Sawa, shukrani sana. Amekuwa Mheshimiwa Seth Mwatela, Speaker wa bunge la kaunti ya Kwale. Tumepiga story naye ndani ya Checkpoint, lakini huu ni mwanzo tu. Mwenyewe anakuambia kwamba kama vijana, unachowaza nenda nacho, usikiache kipotee. Mimi ni Omar Mazera, hii ni Fix Media. Mpaka wakati mwingine.